Delfina Lalu kutoka Mkulu, kata ya Mkulu.
Endelea, endelea.
Mimi nilipata ajali.
Ndio.
Ajali yangu ilikuwa wakati wa ghafla ya mwisho ya mbunge wetu wakati wa kampeni. Nimeumia mguu mpaka leo najihangaikia. Mbunge nikampigia simu kanisaidia kwa nafasi ndogo. Kaniambia niende hospitali atanitumia pesa. Mpaka leo sijaziona, najihangaikia. Hata sasa hivi ukiangalia mguu umevimba. Kwa hiyo tangu sasa hivi najihangaikia. Shamba langu mahindi yamefika hapa siwezi kupalilia. Nitafanyaje?
Haya, la kwanza, mbunge hakufanya wewe upate ajali. Ajali imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo pia usimlaumu mbunge kwa hilo. Wewe unachopaswa kufanya, ilibidi upate msaada wa kusaidiwa ili upate matibabu. Hospitali ulienda?
Nilienda, vitambulisho hivi hapa ninavyo.
Sawa, wakakwambia nini kinatakiwa mama yangu?
Nimeambiwa kuna crack ya mfupa.
Ndio, wanatakiwa nini kifanyike?
Nikapigwa POP, POP ikakatika kabla wakati, maana walinifunga mguu ukiwa umevimba una wiki 2.
Sawa, wakashauri nini kifanyike ulivyorudi hospitali?
Sikurudi, sina hela, nifanyaje? Najihangaikia tu.
Ungerudi hospitali wangekusikiliza. Sasa mimi nitakusaidia. Sawa?
Ndio.
Si unataka nikusaidie mama yangu?
Ndio.
DMO yuko wapi? Mganga mkuu wa wilaya. Huyu mwananchi mnamfahamu? Mnamfahamu? Nani anamfahamu? Haya, karibu mmoja. Haya.
Diwani wa kata ya Mkulu.
Mguu una matatizo, si ndio? Una crack. Anafahamu vizuri. Haya, karibu basi. Haya, karibu. Ehe, kuna nini? Karibu.
CCM oye! Kweli tatizo la huyu mama tunalifahamu, na mimi kadri ya uwezo wangu niliweza kumsaidia likofikia hapo, lakini tunaendelea kumsaidia.
Naendelea kumsaidia.
Tunaendelea kumsaidia.
Haya, hakuna shida. Sasa niseme tu jambo moja. DMO, maelekezo ya chama, huyu mama akahudumiwe kuanzia leo, sawa?
Ndio mkuu. Ndio. Ndio. Sawa mkuu.
Yani mlikuja hapa na gari ya hospitali?
Ndio.
Iko wapi?
Imepaki hapo nyuma.
Haya, naomba achukuliwe aende hospitali, alafu wewe utarudi hapa tupate mrejesho na aanze kutibiwa. Gharama zake chama kitagharamia.
Umepokea.
Sawa?
Sawa.
Atibiwe mpaka apone kabisa. Mama, tutasimamia hilo. Wala usipate shida. Sawa mama yangu? Na shambani ulisema una shida ya nini? Unashindwa kupalilia, ulilima eka ngapi? Eka 2. Kupalilia ni shilingi ngapi mama? Kwa eka moja. Kupalilia eka moja shilingi ngapi? 40,000. Kwa eka 2 ni elfu ngapi? 80. Kuna kingine? Hakuna. Basi mimi nitakupa na hela ya kupalilia na ya mbolea kabisa, ili ukafanye kazi vizuri, sio? Haya.
Mimi kwa jina
Mama, shika hii. Hiyo ni kama 200,000, 300,000 hivi. Chukua. Uende ukafanyie shughuli za shamba. DMO, mchukue gari mkimbie muda huu. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Mwajuma Rajabu kutoka Kingi. Nina wanafunzi wawili kwenda sekondari. Sasa uwezo sina, mtanisaidiaje?
Ni watoto wako. Baba yao yuko wapi?
Baba ni huyo ni mzee alafu kipofu.
Ni mzee. Wako wapi hao watoto? Kata gani?
Ni kata ya Ulemo.
Wanashindwa kwa sababu ipi?
Uwezo sina wa kuwasomesha.
Wanasoma sekondari za serikali?
Wanaingia mwaka huu
Wanaanza kidato cha kwanza.
kidato cha kwanza.
Ulishawapeleka shule?
Bado sina uwezo yani wa kuwavalisha nguo, vitabu, nini kila kitu
Kwa nini? Upi? Sasa nitoe elimu moja hapa. Nitoe elimu. Elimu serikali inatoa bila malipo. Tunaelewana vizuri? Na Mheshimiwa Rais ameelekeza mtoto hata kama hana uniform akaripoti wapi? Shule. Ni shule gani amepangiwa mama?
pale Kizaga.
Afisa elimu yupo sekondari? Karibu. Hiyo shule ya Kizaga si ni ya kwako? Haya, naomba huyu mama Jumatatu au lini watoto waende shule. Nenda kwa afisa elimu atawapeleka shule. Sawa? Afisa elimu, mchukue na namba za kila mnayemhudumia, nitafuatilia. Yaani nikimaliza mkutano baada ya wiki moja naanza kupiga simu kuuliza majawabu. Chukua namba ya mwananchi na ya kwako mnaweka hapo.